Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Sante kwa uzima, sante kwa uhai, sante kwa pumzi, sante kwa ulinzi unaoendelea kutulinda kila itwayo leo. Sante Baba, tunakushukuru, tumeiona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, hatuiabudu, hatuitukuzi, ni takataka, ni uchafu. Sifa zetu kuabudu kwetu, hatumwabudu shetani, hatumwabudu Baali, hatumwabudu Lusifa. Kwetu ni takataka, kwetu ni uchafu. Tunakuabudu wewe, Alfa na Omega, mwamba wa kale, mzee wa siku, niko ambaye niko. Wewe ndiye Baba tunayekuabudu. Wewe ndiye Mungu tuliyefanya agano na wewe, na wewe ndiye Mungu wa madhabahu hii, Mungu unayeishi. Wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ndiye Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Bwana wetu, tunakushukuru Baba yetu. Sante kwa kutukutanisha siku ya leo tena kwa ajili ya jina lako. Imekupendeza, ndo maana tumekutana kwa ajili ya jina lako, maana imeandikwa wawili au watatu wakikutana, wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, Bwana uko katikati yao. Niko tayari mtumwa wako, ninaomba ukanitumie sasa, ukafundishe watoto wako, ukawalishe chakula ambacho ni neno lako, ukajenge mioyo yao, wakakue kiimani, wakaishi maisha ya utakatifu, wakisubiria parapanda, mwaliko wako unaoualika, unaoshuka kuja kunyakua taifa lako takatifu. Baba tunakushukuru, Bwana tunakushukuru. Asante Mungu wa rehema. Ninaachia damu yako ya thamani ipite katika mioyo ya kila mmoja mmoja, ipite katika nafsi zao, ipite katika akili na ufahamu wao, ikasafishe na kuwatakasa, kuwaweka tayari kwa ajili ya chakula chako ambacho ni neno lako Baba. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Ninafunga kuzimu, funga mauti, ninafunga michoro yote ya uovu, ninasambaratisha kwa damu ya Yesu. Naachia damu yako ikafunike kila mahali, kila mahali, ikafunike malango ya kila mmoja mmoja. Sante Baba, sante Mungu wa rehema. Tunaomba tuanze na wewe siku ya leo na tumalize pamoja na wewe, Alfa na Omega. Sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema sababu tano zinazopunguza utakatifu wako. Sababu tano zinazopunguza utakatifu wako. Tutasoma kitabu kitakatifu Mambo ya Walawi 20 mstari wa 26, lakini pia tutasoma Waebrania 12 mstari wa 14. Tutaanza Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26, imeandikwa, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba mwe wangu. Lakini tukija kusoma pia katika kitabu kitakatifu Waebrania 12 mstari wa 14 imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo tunaona Mambo ya Walawi, lakini pia Waebrania tunasisitizwa juu ya utakatifu. Lakini tunaona hapa tunasisitizwa zaidi kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwamba pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Bwana, maana yeye ni Mungu aliye mtakatifu. Tukirudi tena Mambo ya Walawi tunaambiwa nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, Kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Tumetengwa na mataifa kwa sababu mataifa yanafuata sheria za dunia hii. Mataifa yanaongozwa na mungu wa dunia hii. Ndio maana tumetengwa ili tuwe watakatifu, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemfuata, Mungu tunayemjua, Mungu tuliyefanya naye agano la milele la uzima wa milele ni Mungu mtakatifu. Hivyo ili na sisi tukizi vigezo vya Mungu wetu, lazima na sisi tuwe watakatifu, tufuate sheria za utakatifu, tufuate katiba ya utakatifu ambao ni neno lake, ambao ni Biblia tunayoisoma. Ndio maana tunaambiwa lazima na sisi tuwe watakatifu. Na hasa tunaona katika kipindi hiki cha mwisho, tunachotarajia, tunachosubiria kanisa la Bwana linyakuliwe. Ni kipindi ambacho tunaambiwa tujitakase, tuendelee kujisafisha, tutunze utakatifu wetu, tutunze mavazi yetu yasichafuke, yasiwe na doa, maana doa kidogo tu parapanda ikipigwa kupitia doa hilo litamfanya mtu abaki duniani, ashindwe kunyakuliwa. Ndio maana tunaambiwa lango la toba liko wazi, rehema ya Mungu bado ipo. Unapoona umeteleza, rudi magotini, tengeneza na Bwana. Ni kipindi cha utakaso. Damu yake, damu ya Yesu bado ina nguvu, ipo duniani. Tunaambiwa tujisafishe, tujitakase na damu ya Yesu. Maana neno lake linasema, njooni kwangu hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu. Iwapo umeteleza, umefanya makosa, umekengeuka, bado damu ya Yesu ipo. Rudi magotini, katengeneze na Bwana. Tumia damu yake ikusafishe ili urudi tena uvae vazi la utakatifu, ili Bwana wetu anaposhuka na mwaliko wa parapanda kwa ajili ya mabibi harusi wake akukute bado damu yake imekufunika, bado vazi lako ni safi, akukute bado taa yako inawaka ndani yako, kwa sababu mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu bado yuko ndani yako. Ndio maana tunaambiwa hiki ni kipindi cha kujitakasa. Mbinguni, mbingu imeruhusu watu wajitakase ili kwa kujitakasa wawe wasafi muda wote. Lakini sasa adui naye pia anatumia vitu vingi kufanya watu wachafuke, wakengeuke, warudi nyuma, wamwache Yesu, warudi maisha ya dunia, warudi tabia za kimataifa, warudi tabia za Kimisri, warudi maisha ya Kimisri, warudi Misri, warudi nyuma. Sasa kuna vitu vitano ambavyo hivi usipovifanya vinapunguza utakatifu wako, na vikipunguza utakatifu wako vinachafua vazi lako la utakatifu, na vikichafua vazi lako la utakatifu, bwana harusi akija, angalia kama wale wanawali watano, taa zao zilizimika, walibaki, mlango ulifungwa. Pamoja na kwamba bado alikuwa na chemli mkononi. Bwana tazama, na sisi ni wako, angalia tuna chemli, ila tu mafuta hatuna, ndo maana haziwaki. Aliwaambia siwajui watu nyinyi. Ndivyo watu watasema, Bwana, niliishi maisha ya utakatifu, nilikupokea sawa, nilikuwa napita na kuhubiri, lakini kwa sababu ulikengeuka umerudi nyuma, Bwana atasema sikujui. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yamekauka ndani yako, wokovu umekutoka ndani yako, Yesu hayupo ndani yako. Na hiki ndio kipindi tunaambiwa bado tuna muda mchache. Kila sekunde ni ya muhimu sana kwa mwanadamu. Hatujui hata dakika. Tunaambiwa kwa dakika moja Mungu anaweza akaipindua dunia, akapindua ulimwengu, akafanya mabadiliko kwa sekunde, kwa dakika, kwa robo dakika Mungu anaweza akafanya mabadiliko. Ndio maana tunaambiwa muda wote tutunze utakatifu, tushike sana kile tulicho nacho, tumshike sana Yesu, hasa wakati wa mwisho. Tumshike sana Yesu muda wote. Muda wote kaa una tafakari, kuna sehemu yoyote nimeteleza, kuna sehemu yoyote nimechafuka, Jisafishe, jiweke tayari, ili bwana harusi anapokuja kwa ajili ya mabibi harusi wake, basi na wewe uwe mmojawapo, basi na sisi tuwe mmojawapo, tupate kunyakuliwa. Sasa vitu vitano vinavyopunguza utakatifu wetu. Moja, kuto kusoma neno la Mungu. Kuto kusoma neno la Mungu kunapunguza utakatifu wako. Kama mlikuwa mjui, ukiacha kuwa msomaji wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni nuru, maana tunaambiwa neno lake ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Linatuongoza, linatumulika. Neno lake ni ulinzi, neno lake ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama hatutakuwa na muda wa kusoma neno la Mungu, ni kwamba tunamsogeza Mungu mbali nasi. Maana kupitia neno tunazungumza na Mungu. Ndio maana unakuta umesoma neno, umepata ujumbe, Bwana amesema na wewe kupitia neno. Anaweza akasema na wewe kupitia ndoto, maono, watumishi wake, watumwa wake, akasema na wewe. Akasema na wewe pia kupitia neno lake, ukasoma neno, Bwana akasema na wewe. Kupitia maombi, Bwana akasema na wewe, ukapokea majibu yako. Ukapokea jumbe mbalimbali kupitia maombi. Unapoenda magotini, unapokea majibu, unapokea taarifa, Bwana anasema na wewe. Kwa hiyo kuto kusoma neno la Mungu kunapunguza utakatifu wetu, kwa sababu kila tunaposoma neno unaongeza mahusiano yako ya kiroho na Bwana. Narudia, kila unaposoma neno, unaposoma Biblia neno, unaongeza mahusiano yako ya kiroho na Yesu. Angalia, kunaweza kukawa na wazazi wawili. Mzazi mmoja yeye anajifanya ni yuko bize, hana hata muda na watoto, hata kukaa nao tu toka watoto wamezaliwa, hata akae nao awe anazungumza nao, anauliza za shuleni, hebu niambie hiki hiki kinaendeleaje, unajisikiaje? Yeye muda wote ni yuko busy. Lakini angalia mzazi mwingine, mfano ni mama, ana muda mwingi na watoto, anacheza nao. Maana inafika wakati mzazi nao unajifanya kama ni mtoto, unacheza naye, unacheka naye, muda mwingi uko naye. Angalia mahusiano kati ya hawa wazazi wawili na hawa watoto. Yule aliye na muda mwingi na watoto, watoto wanakuwa wako comfortable kumfuata, hata kumweleza siri za sirini wanazozipitia, shida wanazozipitia ambazo hawawezi kumweleza mtu mwingine. Mama, angalia hapa nimeumia, hapa nina hiki. Lakini yule asiye na muda, watoto wanakuwa na mipaka kwamba huyu hana muda na sisi, hayupo karibu na sisi, wanamuogopa. Na ndio maana ukiwa ni mtu wa kusoma sana neno, wewe muda mwingi unasoma neno, unaongeza mahusiano yako na Yesu. Unasafisha vazi lako, neno lake linatusafisha, maana neno ni moto ulao. Tunaambiwa neno lake ni moto ulao, neno lake ni upanga. Kwa hiyo kama kuna takataka, kuna magugu yameingia ndani yako, yanateketezwa na neno. Moto ule unateketeza uchafu, ndio maana linatutakasa, linatusafisha. Sasa usiposoma neno, kama kuna magugu, kuna uchafu ndani yako, yatasafishwaje? Kwa lazima tusome neno. Ndio maana tunasisitiza sana humu, msome neno, someni sana neno. Neno ni muhimu. Usipite siku unamaliza siku hata neno hujasoma. Mbona siku inapita hujaacha hata kula chakula? Umekula breakfast, umekula lunch, umekula na jioni usiku. Bado na wengine mnaamka usiku wa manane, njaa zinauma. Je, mnaamkaga kusoma neno kwamba nina njaa ya kiroho, nataka nisome neno usiku wa manane? Ni wangapi? Ni wachache. Lakini angalia wanaoamka kwa ajili ya kwenda kula ni wengi, kula chakula cha mwilini. Huu mwili hauna faida, huu una muda mchache, huu lazima ubaki duniani, kwa kuwa ule wa ndani ndio muda wake sasa wa kulishwa chakula cha kiroho, kwa kuwa ule unarudi nyumbani kwao, ufalme wa mbinguni.
Ule ndio unatakiwa unyakuliwe, ndio unaotakiwa kutengenezwa kwa sasa. Kitu cha pili kinachopunguza utakatifu wetu, kuacha maisha ya utakatifu. Kuacha maisha ya utakatifu, kuishi maisha ya dhambi, kuishi sawasawa na tabia za mataifa haya, kuishi sawasawa na sheria za Wamisri. Sheria za Wamisri ni sheria za dhambi, utaratibu wa dhambi, mambo ya dhambi, kurudi katika tabia za dhambi, kwenda kwenye madisko, ulevi, uzinzi, uasherati, masengenyo, wivu, chuki, hasira. Haya yote ni matabia ya Misri. Uuaji ni matabia ya Misri, ni matabia ya mataifa haya, kwa kuwa yanaongozwa na Mungu wa dunia hii. Sasa mtu akiacha maisha ya utakatifu akarudi maisha ya dhambi, anachafua vazi lake la utakatifu, anapunguza utakatifu wake, unapungua, anachafuka. Angalia mtu aliyeoga vizuri, amevaa gauni lake jeupe vizuri, lakini mtu huyu anaenda anacheza cheza nje kwenye vumbi. Mwangalie na mwingine ambaye ni msafi, amejitunza, hataki kwenda kucheza kwenye vumbi. Huyu aliye hataki kucheza kwenye vumbi atabaki msafi, lakini yule aliyekimbilia kwenye vumbi, angalia akirudi, pamoja na kwamba alienda akiwa msafi, nini kitatokea? Atachafuka. Ndivyo na sisi tutunze utakatifu wetu, tutunze mavazi yetu, tutunze ili adui asituchafue. Shetani yuko bizi, analandalanda kila mahali, anatafuta wale ambao ni wasafi awachafue. Angaiki na mtu aliye mchafu, anajua huyu ni wangu. Angaiki na watu wake wa mataifa, anajua huyu ni wangu, hata parapanda ikipigwa anabaki. Kwa hiyo anahangaika na wale walio wasafi ili wachafuke, apate wengi wa kubaki nao. Tatu, tunaona kitu kinachopunguza utakatifu wako, aina ya watu unaoambatana nao. Ndio maana tunaambiwa watu unaoambatana nao wana mchango mkubwa sana wa kiroho katika ukuaji wako au katika kushuka kwako kiroho. Narudia, aina ya watu unaoambatana nao, unaotumia nao muda nao, hata kwa mazungumzo, hata kwa kuwa nao, aina ya watu unaoambatana nao wana mchango mkubwa wa kukua kwako kiroho au kushuka kwako kiroho au kutunza utakatifu wako au kupunguza utakatifu wako. Ndio maana unaambiwa nionyeshe aina ya marafiki zako, nitajua tabia yako ikoje. Rafiki ana mchango wa kukupandisha au kukudondosha. Na ndio maana hata andiko linatimia, adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Shetani ili apate watakatifu wa Bwana anawatumia wale wa karibu yao, maana akienda na mtu ambaye ni stranger hatapata nafasi kwa mtu huyu. Anamtumia yule wa karibu yake, anayekula naye, anayecheka naye, anayetumia naye muda mwingi, ili akamdondoshe, ili akamchafue, ili akafanye lile vazi lake likachafuke. Na ndio maana katika kipindi hiki cha mwisho tunaambiwa tuwe makini sana hata na wale tunaotumia nao muda, tunaongozana nao, tuwe makini. Tunaambiwa mtaongozana nao sawa katika ulimwengu wa mwili sawa, lakini msifuate matendo yao machafu, kwa sababu kwa kufuata matendo yao machafu yatawaunganisha na miungu yao. Msiambatane na miungu yao. Bwana anajua tunaishi katika dunia iliyo chafu chafu chafu, lakini pamoja na kwamba tunaishi dunia iliyo chafu, yeye yupo ndani yetu, anatusaidia kututakasa kwa damu yake.
Anatusaidia kushinda magumu na vita tunavyovipitia vya kiimani na vya kiroho. Lakini pamoja na hayo, anajua kwamba dunia imeshachafuka, wanadamu wanaishi kwenye uchafu. Si kwamba ndio tujitenge, ujifanye wewe mimi ndio mtakatifu, sitaki hata huyu ni mwenye dhambi. Tupaswe kuhukumu, ila msaidie yule mwenye dhambi atoke kwenye dhambi aje kwenye nuru. Utachangamana naye sawa, lakini usifuate sheria zake, usifuate miungu yake. Mshawishi amfuate Mungu wako. Ndio Bwana anasema, ndio maana anasema tukeni mkakusanye kondoo wangu, wale walio nje ya zizi warudi. Sasa wengi sasa hivi wanajihesabia haki kwamba hapana, mimi ni mtakatifu, sitaki kuchanganyana na yule. Yule ni mchafu. Tunakosea. Angalia Zakayo, walimuona ni mtenda dhambi, ndio, lakini angalia Bwana alienda kwake, na nini kilitokea baada ya hapo? Wengi walimfuata Bwana kupitia yeye, wakajua kumbe sio tu anawafuata watakatifu wasafi, kumbe hata wenye dhambi kwake wanafaa. Na ndio maana Bwana akusema sikuja kwa watakatifu peke yao, nilikuja kwa wenye dhambi ili wapate kukombolewa, kwa sababu ni watumwa, watu hao ni watu waliotekwa, wamefungwa kwenye mapori. Ila tunaambiwa sasa, pamoja na kwamba tutaambatana nao, tuambatane nao kwa hekima, kwa akili, muwe wapole, lakini mtumie na hekima pia, mkiwarudisha kutoka katika zizi, mkiwarudisha kutoka katika ngome, katika mashimo, katika vifungo vya adui, ili nira zao zivunjike, wamrudie Bwana, watoke kwenye giza warudi kwenye nuru. Sasa hapa wengi wanakuwa wanakosea kwamba watu wanaoambatana nao, kwamba kwa sababu wao wanaishi maisha ya dhambi, maisha machafu. Sasa unakuta wao walikuwa wanaishi maisha ya utakatifu, wanatunza utakatifu wao, lakini kwa sababu wanaambatana nao, basi na wao wanafuata tabia zao, wanafuata miungu yao, wanafuata sheria zao. Hapa sasa ndio tunaambiwa wanapunguza utakatifu wako, wanazima nuru yako na wanakutoa kwa Yesu. Ndio maana tutumie hekima na tuwe na akili, na Bwana atuongoze, Roho yake Mtakatifu atuongoze. Anapokuambia tukazini, twende tukaibe, twende kwenye madisko tukanywe mapombe huko, na wewe unajua hivi ni vitu ambavyo vinachafua mavazi yangu, vinachafua utakatifu wangu. Mnaambiwa msifuate taratibu zao. Lakini unapoona rafiki huyu hataki kabisa kwenda kwa Yesu, anakwambia yeye ndo ashaamua hivyo, hawezi kubadilisha. Maana wengine wameuza nafsi zao kwa shetani, hawawezi kubadilika kwa sababu tayari wameshauza, wamekula maagano huko, wamefanya maagano, wameuza nafsi zao. Na hataki kuishi maisha ya utakatifu wala kubadilika. Hapa ndipo unapoambiwa tumia hekima ya kiungu, tumia hekima ya kiungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo atakutoa kwa Yesu. Lakini wapo wale ambao ni wamefungwa, hawajui hata wanachofanya, wao wanaona ni sawa, ni vipofu, wana macho sawa lakini hawaoni, wana masikio sawa lakini hawasikii. Hawa ndio tunaambiwa tuwasaidie. Kwa hiyo ndio maana lazima uangalie yule unayeambatana naye, rafiki yako unayetumia naye muda mwingi, anakusaidia kukua kiroho kwako au anakushusha kukua kiroho kwako? Na je, ana mabadiliko kwamba atamfuata Mungu wako au ndio ana msimamo kwamba hatamfuata Mungu wako? Ndio maana tunaambiwa tutumie hekima. Kwa hiyo aina ya watu tunaoambatana nao wana mchango mkubwa wa kukuza imani zetu, kutushusha imani zetu, kutunza utakatifu wetu, au kufanya tuchafuke, tuache utakatifu wetu.
Ndio maana tuwe makini, hasa katika nyakati hizi za mwisho, dakika hizi za mwisho za hatari. Kitu kingine kinachopunguza utakatifu wetu, kuto kutumia muda katika maombi. Kuto kutumia muda mwingi katika maombi. Wengine mnapiga magoti mkiwa mna shida. Wengine unakuta uwasikii miaka na miaka kimya. Kapata shida ndio anakutafuta, anahitaji maombi, lakini siku zote kimya. Mwingine hata yeye tu kupiga magoti kumuomba Bwana hana, kakutwa na shida, anabeba mafurushi yake anaenda, Bwana naomba nitue, nina shida hii, nina shida hii. Lakini hata tu kupiga magoti, Bwana ninakushukuru, nasema asante, tazama Baba, umenipa pumzi, umeniamsha siku ya leo, na mimi ni mmoja wapo katika waliovuka siku ya leo. Baba ninakushukuru, leo sina mizigo, nimekuja tu kukusalimia Bwana wangu. Hakuna. Wewe kila ukienda ni mizigo, ukituliwa mizigo huonekani tena, unarudi kwenye mataifa. Umetandikwa huko na adui, unarudi tena. Bwana nimerudi leo, leo nina shida hii. Tusiwe wa hivyo. Kwa kufanya hivyo tunapunguza utakatifu wetu. Laiti mngejua kila unavyoomba nuru inawaka ndani yako, inazidi kuwaka ndani yako. Angalia hata katika nyumba za wale watakaoenda kuishi mbinguni, nyumba zao zinang'aa, ni kwa sababu ya watu hao wanaomba. Maombi, maombi ni muhimu, ombeni sana. Hata sasa hamjaomba, omba sana. Maombi ni nuru. Maombi yanachochea moto ndani yako, yanachochea nuru, mwanga ndani yako. Ndio maana tunapaswa tuwe waombaji, tuombe sana. Tusiende tu tukiwa na mizigo na mafurushi tumetandikwa huko, ndio tunamtafuta Mungu. Tukiwa na starehe na raha, tunafurahi, tunacheka, Mungu unamweka pembeni. Bwana unasema, Bwana mimi huhitajiki kwa sasa, kaa pembeni, hakuna shida yoyote inayonisumbua. Kila siku, kila tunapopata muda, tutumie muda na Yesu. Yesu anapenda tutumie muda naye. Na mwisho, kitu kinachopunguza utakatifu wetu, kufungua milango yetu ya kiroho, kumruhusu adui aingie, apande magugu yake. Adui akipanda magugu yake, magugu yake yananyonya nguvu za kiroho. Magugu yake yanachafua utakatifu wetu, yanatufanya tuwe wachafu mbele za Mungu. Kufungua milango ya kiroho. Ndio maana tunapaswa tuishi maisha ya utakatifu. Njia mojawapo ya kufungua malango ya kiroho ni dhambi. Ukitenda dhambi, umefungua malango ya kiroho. Kiwa na hofu na mashaka ni milango hiyo unafungua. Hasira, milango unafungua. Wivu, masengenyo, kusengenya watu, huyu kafanya hivi, huyu mnateta teta, milango mnafungua. Kwa hiyo tufunge milango yetu. Kwa kufunga milango yetu tunamzuia adui kuweza kuingia, kupanda magugu yake, uchafu wake, na kutunyonya nguvu zetu za kiroho na kuchafua utakatifu wetu. Kwa hiyo haya ni mambo matano yanayopunguza utakatifu wetu. Tujitahidi sana tutunze utakatifu wetu, tutunze mavazi yetu, ili mwaliko wa parapanda unapopigwa, Bwana anaposhuka na mwaliko wa parapanda akute wengi mavazi bado ni meupe masafi, wanang'aa, wako tayari mabibi harusi wake kwa ajili ya kunyakuliwa. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, niko ambaye niko. Ninaliinua juu jina lako. Asante kwa neno hili, asante Baba, asante. Nalibadilisha likawe mbegu, likazae matunda katika mioyo yao, wakaishi maisha ya utakatifu sasa na hata milele, ili Bwana unaposhuka na mwaliko wa parapanda, kundi hili, yule, wale na sisi wote Baba, tukapate kunyakuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba na kushukuru, amen.